Grower ndani ya nyumba. Grower ndani ya nyumba. Sasa.tunaanza kuwapa grower, na hii ndo watakula mpaka tunawaingiza sokoni. Mimi situmii finisher kabisa. Nishawahi kuzungumza hilo. Ni grower grower mpaka mwisho. Ni grower grower mpaka mwisho. Unaona kasasa haka ka growing chicken. Kwa hiyo sasa naanza kuwawekea. Nani kwa jikoni? Njoo mara moja. Come now. Naomba nichotee chakula hapa. Grower tunalisha backbone jamani. Naweza ukaona. Aha. Tayari. Kama ambavyo unaona sasa wapo kwenye msosi. Ingawa ni punje kubwa kubwa. Asante. Ingawa punje kubwa kubwa lakini watazizoea tu. Unaweza ukaona wanakula. Sasa hapa kwa sababu kuna maji kidogo watamalizia hayo, alafu nitakuja niwawekee maji mengine baadaye. Wanaendelea vizuri sana. Hakuna kifo, hakuna booster. Ni grower tu peke yake na starter zinafanya kazi, Chima Farm na Ami Mtoto. Kama unavyowaona wote wapo wanachangamkia kula. Ndio maana wanapenda mabeseni. Wanakula bila stress. Sasa tu vyombo vyenye duara kama hivi wanazunguka wangapi hapa? Matokeo yake utaona kwenye timu yako broiler wengine wanakuwa wakubwa, wengine wanakuwa wadogo, kwa sababu wenye nguvu ndo wanakimbilia kwenye hivi viduara wanakula. Wasiokuwa na nguvu wanakaa pembeni wanasubiri vile vinavyodondoka chini. Hiyo haiwi sawa. Si unaona hapo wako wangapi hapo? Wako wengi wanakula. Unaona hapa wako wengi wanakula. So that's why napenda sana mabeseni. This mabeseni, this, hey, this is my what? My business life, this one. Nayapenda sana kwa kweli. Mimi wanatumia hizi beseni mpaka wanakula, mpaka wana nani? Mpaka wanaingia sokoni. Wewe Glad, bado unanyosha nguo baada ya kunani kunywa chai hapa mwe kanisani? Unaona bwana? Mambo ndo kama hivyo. Mambo ni kama hivyo, yanaenda sawa sawa. Kila kitu ni sawa sawa sawa. Penzi, mimi nakupenda. Mambo ni sawa kabisa. Wanaendelea vizuri. Sasa naenda kuosha vyombo vya maji ili niwawekee maji na vitamini ili kwamba waendelee kufanya nini? Kunywa maji yao. Sawa ndugu zanguni. Love you so much.